Jalila. Wa kullama kana al-insanu aqwa imanan kana akthara imtithalan li amri llahi azza wa jalla. Gisi mtu imani yake inakuwa nzito, ndivyo gisi utakutana mtu yuko kwenye ibada sana. Ibn Uthaymeen anaendelea anasema, wa idha ra'aita min nafsika hubutan fi imtithali al-awamir fattahimha binaqsi al-iman. Utakapoonaga nafsi yako inakuwa na uchovu na uvivu wa ibada, basi ituhumu nafsi yako uchache wake wa imani. Hivyo ndio anasema Ibn Uthaymeen. Sala zako ni raka, sala ya dhuhuri unapiga raka dakika mbili, ewa sasa hivi dhuhuri umemaliza, nishamaliza. Tazama imani yako vizuri. Saumu zako za wasiwasi, bwana, leo ni lendi, mbona ukufunga Alhamis leo, mbona uko leo si bedha, mbona uko saumu? Ah, basi ni wajibu. Tazama imani yako ndugu yangu. Manake sio mpaka uwe na elimu Sheikh. Mtu akitaka awe na elimu amemeza vitabu vyote, maktaba yake imemzunguka kwa vitabu. Yeye ukiingia kwenye maktaba yake haumuoni kwa ndani ya vitabu, katikati vitabu ishagamwangukia. Lakini sala za witri hana, sala za kablia baadia hana, saumu za suna hana. Huyo imani yake na upungufu. Imani haitizami kwa elimu, imani haitizami kwa vitendo, ndugu yangu. Haya maneno ya Ibn Uthaymeen, wasahihi alwada qabla an yastashriya hadha almarad fatajaz an alistiqama fima ba'd. Anakwambia ukijikuta tu wewe ibada yako ni tabani, anza haraka kusahihisha hali yako, isije kufikia wakati kabisa ukawa msimamo huna. Kuna watu hata Ramadhani Sheikh anashindwa kusali sala ndefu. Ramadhani anashindwa kusali sala ndefu, anadokoa. Kuna mtu ukimsalisha swala ukafungua Qur'ani nyingi anasikia uvivu. Ah, mbona anapenda kusoma vitu virefu virefu, Qur'ani ndefu, sasa si mpaka siwezi kusoma hata ndogo, mpaka ndefu. Jitazame Sheikh. Uthman bin Affan alikuwa anasema kama nafsi zetu zingetoharika hazingeshiba maneno ya Allah tabaraka taala. Kama nafsi zetu zingetoharika hazingeshiba maneno ya Allah tabaraka taala.